Ndugu waandishi wa habari, karibuni kwenye tukio letu la leo la uzinduzi wa jezi ambazo tutazitumia katika mashindano ya kombe la shirikisho barani Afrika msimu huu. Rasmi jezi zetu zote tatu tumezizindua na rasmi kuanzia muda huu jezi zinapatikana katika maduka yote ya Sandaland. Mbele yenu tuko na mwenyekiti wa klabu ya Simba Murtaza Mangungu ambaye ndio mgeni rasmi katika hafla yetu ya uzinduzi wa jezi, lakini vile vile tuko naye Sandaland the only one ambaye yeye ni muuzaji na msambazaji wa jezi za Simba Sports Club, na hakuna shaka wana Simba wameona jezi zetu za kombe la shirikisho na hakuna mwenye maswali. Tafsiri yake ni kwamba watu wameridhika na bidhaa bora ya jezi zetu kutoka Sandaland. Lakini vile vile tuko naye Fatma Dewji ambao ni wadhamini katika michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika. Kama ambavyo mnashuhudia jezi zetu, mbele ya jezi zetu iko Mo Cola ambayo ni kinywaji, hebu
Umeona huo uzi
ni kinywaji rasmi cha wanasimba na ndiyo mdhamini mkuu wa Simba Sports Club kwenye michuano ya kimataifa. Mo Cola atakaa hapo kwenye mechi zetu zote za kombe la shirikisho mpaka fainali insha Allah. Yako mengi ya kueleza ndugu zangu waandishi wa habari, lakini kwa kipekee kabisa nichukue nafasi hii kumkaribisha mwenyekiti wetu Murtaza Mangungu, ana ujumbe wake wa kutueleza, na baada hapo tutampa nafasi Fatma Dewji naye awasalimie kidogo wana Simba, na baada hapo tutakuja kuelezana programu nzima ya Simba Sports Club kutoka hii leo kuelekea mechi yetu ya tarehe 22 pamoja na mechi yetu ya tarehe 27. Lakini swali linaweza likawa linajiulizwa kuhusiana na jezi hizi, bei yake. Jezi hizi zinauzwa shilingi 45,000 kwa bei ya rejareja, na jezi ni chache kwa maana ya limited edition. Maana hiyo ni kwamba zitauzwa katika maduka ya Sandaland, na yeyote ambaye anahitaji jezi hizi basi muda wake wa kununua ni sasa, kwa sababu jezi ni chache vibaya mno. Baada ya kusema hivyo, mwenyekiti, karibu. Wana Simba wanataka kupata ujumbe kutoka kwako.
Huo ndio ubaya ubwela huo, yaani huo ndio ubaya ubwela.
Simba,
Nguvu moja.
asante sana. Wewe endelea kukaa hapo hapo, hamna shida, kwa sababu mimi nitazungumza kwa uchache. Kwanza nitumie fursa hii kuwashukuru wote mliopata
Naomba kidogo.
Makonde, kumbe wana akili. Nashukuru sana. Nitumie fursa hii kuwapongeza na kuwashukuru wote walioweza kuhudhuria katika hafla yetu hii leo. Ni kweli tunafanya hafla hii ya uzinduzi katika mazingira magumu, na ndio maana tukaona ni bora tuje kufanyia hapa kwenye duka la mdhamini wetu Sandaland. Tunafahamu sote kwamba wiki iliyopita wenzetu walipata maafa kwa maana ya jengo lililokuwa linashirikisha wafanyabiashara lilianguka. Kwa hiyo tukaangalia namna ya kuweza kufanya uzinduzi kwa sababu maisha yanaendelea, lazima tuendelee na program nyingine, na ndio maana tukakubaliana tuje kuzindua hapa. Kwa hiyo tuna majonzi, lakini bado kwa kuwa Mungu ametujalia uhai, basi tunayo nafasi ya kuendelea kupanga mipango mingine. Kipekee ni kushukuru sana Sandaland. Kumekuwa ni mfano bora katika utekelezaji wa haya mambo.
Jezi ulizotoa ni nzuri na naamini wanasimba wote watakuunga mkono kwa kuzinunua ili waende kuunga mkono timu yao katika mashindano yanayokuja. Nakushukuru sana dada yangu Fatima. Udhamini wenu unatuongezea tija katika utekelezaji wa timu yetu, kwa maana kwamba fedha ambazo mmeingiza zitasaidia katika ufanisi wa ushiriki wetu katika mashindano haya. Kama alivyosema Ahmed, jezi ni hizo rasmi, kinywaji rasmi kwa wanasimba katika mashindano hayo ni Mokola, na kutakuwa na maji pia ambayo tutakuja kuyaweka katika mechi hiyo. Ni mfano tu wa kuwafundisha wale ambao wanapenda kuiga, kwa sababu hivi vitu vyote sisi tunaanza na wao wanaangalia. Ni jambo zuri kujifunza kwa mwenzio ambaye anafahamu. Lakini katika programu ambayo tunaizungumza leo, naomba hili wale ambao mpo hapa wana Simba na ambao si wana Simba, tumekubaliana na wenzetu wa Jakaya Kikwete Cardiac Center kwamba tutafanya zoezi la uchangiaji wa damu, na hii inakuwa ni sehemu yetu ya uchangiaji katika jamii. Nawaomba sana wote ambao watapata nafasi katika tarehe ambayo itatajwa hapa, naamini itakuwa tarehe 24, Tanzania nzima tushiriki kwenye uchangiaji wa damu. Mo Foundation wako tayari kufacilitate maeneo yote muhimu. Ndugu zangu, uwe na fedha, uwe na mali, uwe na uwezo wa aina yoyote, hakuna sehemu yoyote duniani ambayo damu inauzwa. Hakuna. Na serikali yetu hapa imefuata mfumo wa dunia nzima, damu haiuzwi. Ni sisi na mioyo yetu ya imani ndiyo ambayo itaweza kusaidia na kuokoa maisha ya watu wengine. Yule ambaye anaona zoezi la uchangiaji wa damu ni jambo lisilokuwa na maana, basi hata akili yake itakuwa na hitilafu. Kwa hiyo naomba tuthamini maisha ya watu. Kama mnavyofahamu, tukio hili limetokea juzi peke yake imeleta upungufu wa damu kwa zaidi ya chini ya 30%. Kwa hiyo ni jambo muhimu sana, na imani zote za dini zinachagiza watu kujitoa kuchangia wenye mahitaji. Kwa hiyo nitaomba sana wanasimba wenzangu tushiriki, lakini na wale ambao sio wanasimba pia ni haki yao na wao kushiriki kuweza kusaidia jamii yetu. Si serikali wala si mtu binafsi ambaye ana uwezo wa kununua damu mahala popote. Damu haiuzwi. Kama inafanyika mambo ya magendo sawa, lakini sisi tuende katika mfumo rasmi uliowekwa tuchangie damu. Vinginevyo niwatakie heri katika maandalizi.